Stepping on to the next, tupo na Love Bite, Lava Lava ka step in kwenye refresh. And bwana Mr. Love Bite, we recall kwenye refresh ya kama few months back tulizungumza na wewe kuhusiana na kazi zako, ukimya wako kwenye industry, hatuoni kazi yoyote, lakini so far tuko tuna developments ambazo zinaendelea. Unajua, ukitaka kwenda gym na kutengeneza body likae sawa and stuff like that. And I recall kitu ambacho ulitujibu ni kwamba hautoachia kazi yoyote mpaka uhakikishe body lako limekaa kisexy, ki love bite zaidi, and then ukirudi hautarudi na ngoma bali utarudi na EP. But so far imeenda a bit opposite. Tunaona kuna kazi ambayo umeachia ambayo umeshirikishwa na Romy Jons ya Sexy Mama, which ni kupongeza, ni ngoma kubwa katika album ya Changes ya kwake Romy Jons na inafanya vizuri sana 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 sana. So hongera kwanza kwa hilo, lakini pia tungetaka tufahamu what really happened.
Usinielewa vibaya, siwezi eti nikae mwaka mzima natengeneza tu mwili, lazima ni hata kwenye simama ukiniona nilikuwa na mazingira fulani mazuri ya muonekano mzuri. Sasa hivi ukiniangalia kuna muonekano tofauti na zamani niliokuwa nao. So nimebadilisha muonekano na namshukuru Mwenyezi Mungu. Na Jumatatu naachia ngoma nyingine. Nisharudi sasa. Yes.
Mpango wa EP vipi? Ulisema narudi na EP.
Niliongea kwenye Wasafi Village, Simba aliniambia kabla EP tusiwacheleweshe watu wakandamizie ngoma kama tatu. Alafu tutatoka. Kwa sababu ngoma tunazo nyingi, man, yani nyimbo nyingi sana, mafaili manyimbo mengi mpaka kuchagua tunashindwa. Jumatatu tunadondosha ngoma lingine, na tutadondosha tena lingine na lingine tena. Alafu ndio EP itafuata.
Ila bwana, sasa tukirudi kwa upande mwingine, upande wa mahaba, ukizungumza na Mr. Love Bite kidogo lazima tuingizie mambo mapenzi and stuff like that. Lava Lava bwana, unajiita Mr. Love Bite, lakini ukizungumzia miongoni mwa wasanii kutoka record label ya WCB ambayo hatusikii, sio hatusikii, hatujawahi kusikia kuhusiana na mahusiano yao, yani yale ya serious, kwamba ana date mtu fulani, tunawaona mkia pia kwenye sehemu tofauti tofauti, hatujasikia kutoka kwako kiukweli. Kwa Mbosso, alizungumza wazi kuhusiana na mama mtoto wake Rukia Ruki, lakini kwako wewe Lavalava hatujaona wala hatusikii. Zaidi zaidi tutasikia hizi ambazo zinasemekana pengine huwa ni kiki ambazo huwa unafanya na wasanii, for example ile ya Lulu Diva, Irene Uwoya na wengine wengi. Sasa we wanna know why, nini, kitu gani ambacho kinakufanya usiingie kwenye mahusiano serious, au kama upo nayo kwa nini haujaweki public?
Unaambiwa kosea kila kitu lakini usikosee kuoa au kuchagua mpenzi ambaye sio sahihi. Mimi naogopa sana kutambulisha mwanamke afu kesho na kesho kutwa akanivua nguo. Kwa hiyo mimi nafikiri makubaliano, mimi nikiona mpenzi wangu nilikuwa naye ameniridhisha kumtangaza nitamtangaza.
Wanakosea sana wanaotangaza.
Ano akosea labda pengine ndo ashafikia time ya kutangazana. Yes.
Okay, lakini ukiachana na story hizo Lavalava, kuna story zingine ambazo zinazungumzwa kuhusiana na lebo ya WCB. Tulikuwa na Zuchu last week kwenye refresh, na miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza nao ni kuhusiana na hizi comments au watu kuzungumza wazi kwamba inavyoonekana kuna baadhi ya wasanii katika record label hiyo ya WCB wanamwonea wivu Zuchu kutokana na vile alivyobebwa na anavyoenda, ana miezi 6 tu kwenye industry, lakini she is already doing wonders. Tayari anatajwa huko kufikiriwa kuwekwa kwenye tuzo za Grammys, mara sijui video yake imeingia trending kwenye video ambazo zimeingia worldwide trending, vitu vingi sana amevifanya katika hii muda mfupi na mafanikio tunayaona ni makubwa sana. Wewe ukiwa kama miongoni mwa wasanii kwenye record label ya WCB, I want you to talk a little bit about it, kuhusiana na hizi stories za watu kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii katika lebo hiyo hiyo ya WCB mnamuonea wivu Zuchu.
Kitu ambacho hawajajua, muziki kila siku unabadilika na industry inakuwa. Zamani hata utokaji wa wasanii wa zamani ilikuwa ni mgumu, lakini pia still bado ni mgumu, lakini ndani ya lebo watu wasichokijua, Wasafi ni kubwa sana. Tayari ishatengeneza wigo mkubwa. Msanii akitokea Wasafi ni rahisi sana kuwa mkubwa kwa muda mchache, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanagundua mbinu mpya za kutoa wasanii, wanawaza mambo mengi makubwa ya kujua nikimpitisha hapa msanii, nikimpitisha hapa msanii, anafika hapa. Kitu kingine ambacho hawajakijua, lebo kazi yake ni kupromote pia wasanii walioko ndani na kuwafanya kadri wawezavyo wafike sehemu ambayo wao wanataka na msanii anayo target. Kwa hiyo mimi naona haina maana ku hate. Haina maana yoyote. Niko na plan za kufanya homecoming. Kuna vitu vyangu vikiweka sawa hapa siku za mbele, kuna vitu vyangu nitavitoa, maisha yangu binafsi, kuna vitu vyangu nitawaonyesha watu vile ambavyo nimebarikiwa Nimefanikiwa kuvifanya kwa siri zangu mimi. Nafikiri watashangaa pia. Mimi na vitu vingi nimefanya, nitawaonyesha watu. Baada hapo nitafanya homecoming.
Ila bwana Lavalava hajaamua kumwacha Habajuni, especially kwenye ile comment yake aliyoweka wazi kuhusiana na kwamba miongoni mwa wasanii ambao ni wazito kwenye kucheza, Lavalava anashikilia bendera. Kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao katika kucheza huwa ni wazito sana na huwa anapata nao shida.
Rayvanny na Lavalava ni wazito sana kwenye kucheza.
Lavalava mzito ila Ray hajitahidi.
Now, tupo na Lavalava leo and he has something for you, Habajuni.
Namuona nyuma yangu na timu ya dancers party tumetoka kuwa wanangu, si unaona? Sema mimi sijatengeneza mazingira tu kila muda niwe na perform na madansa. So kuna siku nitaenda nao, kuna siku nitawaacha.
Vipi kuhusiana na masuala ya kucheza wewe kama wewe binafsi ambao
Watu wasichokijua kuimba ni kitu kingine na kucheza ni kitu kingine. Huyo Bajuni ukimwambia aimbe leo atashindwa. Kwa hiyo alichojaliwa yeye na Mwenyezi Mungu, mimi amenijalia kingine. Kwa hiyo nitagusia huku kwenye kucheza na nitajitahidi kadri niwezavyo. Lakini siwezi kuwa kama yeye. Na yeye akajifunze kuimba, aone kama ataimba kama yeye.
Well, as for today, that's it. Thank you so much for watching. Asante sana. Nipende kukuachia habari njema pia kutoka mtandao wa Vodacom kupitia Jimixie Bundle. Una uwezo sasa hivi wa kujichagulia kifurushi cha aina yoyote ambayo unakihitaji kuanzia MB, SMS au dakika za maongezi, lakini pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani kuanzia cha siku, wiki au cha mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kuanzia 1000 na kuendelea mbele. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixia bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? And mega shout outs to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana. Shukran sana sana kwa main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aliyah. Refresh, powered by and Vodacom.